Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, kuja kurudisha hizo hela sio leo. Na maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kukaa mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana, umeelewa vizuri, na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwakuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV, ukashangaa jamani, nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, nitasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya ili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wako wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport, mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine kuhusu kufeli kulipa ada, sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda huu level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Muona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa guest hapa Dar.
Hapa Dar es Salaam
Kwa sababu gani mlikuwa mnakaa guest?
tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuonga 2,000, 2,000 ukapata 10,000, ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivi.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashamzalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mme wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice. Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes. Yeah, nadhani Hashim Thabiti aliingia mkataba na Pazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la Pazi. Umeona bana? Hichi ni vitu ambavyo ni mambo ya content, sasa ni mambo ya mikataba ya ndani.
Uwepo mdogo
Ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la Pazi. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa Pazi na hayo ni makubaliano kati yake yeye na Pazi. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kuna mashindano mengine yanayokuja atashiriki, sababu ni mchezaji wa Pazi na anaipenda Pazi, anapenda kuitangaza Tanzania. Hashim Thabiti.
Asante.
Asante sana.
Baba Levo, kuna swali hapa. Itakuwa rahisi kwa Marubi kumsamehe Asma?
Mimi mambo ya Asma kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu. Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona nani timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo, Sasa mimi moja tu la kumalizia jamani.
Yes.
Umesema Mzenji ni soko wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako wa Diamond?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwadhani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana.